Tangu asubuhi tumetembelea miradi mingi sana. Niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana, nipongeze sana mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla, niwapongeze wote kwa ushirikiano. Lakini sasa nipongeze na Chama cha Mapinduzi, manake nao wamekiri kuwa mnafanya mambo yote pamoja. Kazi zote zinazoendelea zinaendelea vizuri. Haya mambo machache machache ya kurekebisha ni mambo ambayo hayatugharimu chochote, ni mambo tu ya kufanyia kazi. Lakini kizuri ni kwamba tumeanza kwenye shule kule nyingi Rubambagwe ambayo siku hizi inaitwa Muungano, tumeenda Mbuye, tumeenda Janet Magufuli na sasa tumemalizia hii. Kila sehemu tumeacha maelekezo yake ya kufanyia kazi. Hakikisheni mnafanya maelekezo yale ambayo tumeagiza ili kila tukija kuwe na thamani. Kila tukija kuliko tunakuja tukiagiza unakuta kile kitu hakijarekebishwa, inaonekana kama ziara zetu zinakuwa hazina thamani. Tunatumia mafuta ya serikali, tunatumia muda ambao tungetumia mahali pengine. Kwa hiyo mtie mkazo maelekezo yote ambayo tumeyatoa na yafanyiwe kazi. Lakini kingine ambacho niseme, kwa nini tunatamani vitu viende haraka na kwa ubora? Kwa sababu tumemwona sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi naye wa pekee na wa aina yake, hasa kwenye utafutaji wa pesa. Tukikaa hivi tumechelewa, utasikia kuna hela zingine zimeshakuja. Tunalimbikiza miradi, hujamaliza huu unajamaliza huu unakuja mwingine. Na nyie Chato ni mashahidi. Tuna miradi ambayo imebebana, imebebana, hujamaliza mwingine imebebana, lakini sasa ukienda kwa wakati, ukienda kwa haraka, ukimaliza unapokuja mwingine tayari unakuta una nafasi nzuri ya kusimamia kuliko tukilimbikiza kwa kwenda polepole. Kwa hiyo inapobidi kwenda haraka, kumaliza haraka, tufanye hivyo. Sisi tumemhakikishia rais kuwa kasi yake tunaenda naye. Anapokanyaga akibanyua mguu, sisi tunafuatia, tunakanyaga. Hatushindani, lakini tunayo haraka. Kama Watanzania tunayo haraka, lakini sisi kama mkoa wa Geita pia tunayo haraka kwa sababu bado tunayo mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunatamani tuende haraka ili tuweze kufika kule ambako tuna ndoto za kufikisha mkoa wa Geita, lakini pia kufikisha ndoto za Mheshimiwa Rais kwa nchi yetu ya Tanzania.
Hata kwa macho kazi ni nzuri. Angalia hata ule unadhifu katika ujenzi unaonekana. Labda tuombe tu wakati mnafanya ile finishing, wakati majengo haya yatakapoanza kuongea Kiingereza, tiles, wini, aluminium, hapo sasa naomba mjitahidi finishing iweze kuwa nzuri.
Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutupa fedha. Naona maeneo yote tuliyopita angalau hela hizi zinaonekana zinasimamiwa vizuri. Jambo hili kwa kweli linatia moyo, na kwa viongozi ambao tunashughulika na usimamizi wa miradi hii, na imani tuendeleze spiriti hii ili tuendelee kuomba fedha zikiwa zinaonekana kwamba zinafanya kitu gani.